450.
John Irungu anatafakari na kutusimulia jinsi alivyonusurika kifo kupitia tundu la sindano. Hii ni baada ya kuvamiwa na vijana waliokuwa wamemvizia alipokuwa akielekea dukani, na sasa ameingia kwenye orodha ya wengi waliojipata mikononi mwa majambazi katika eneo hili la Kisauni mjini Mombasa, ambapo hali ya usalama imedorora kupita kiasi.
Walikuwa vijana wawili. Sasa wakaniweka katikati kule kubwa, pisha kidogo tu hivi ndio nikasikia nimepigwa chuma na nikaanguka chini, nikawa ni kama nimepoteza fahamu kidogo, wakanipora.
Ni hali ambayo wenyeji wanadai imechangiwa pakubwa na matumizi kupita kiasi ya mihadarati miongoni mwa vijana. Vijana ambao sasa wanatumia mbinu zozote zile ikiwemo ujambazi kujipatia pesa za kununua dawa za kulevya.
Walichukua 450.
Na sasa wenyeji wametamaushwa na mwenendo huu wa vijana wa Kisauni.
Tunataka hizi dawa za kulevya tujue hawa watu wanaoleta dawa za kulevya ni kina nani na watafanya njia gani hizi dawa za kulevya zisije zikafika hapa Bamburi.
Hii leo jamaa mmoja alikumbana na mauti yake baada ya juhudi zake za kuwapora wenyeji kutumbukia nyongo. Ni mojawapo ya hatua za wenyeji za kujaribu kukomesha uraibu huu, huku watu wawili wakidaiwa kupoteza maisha yao kupitia mikononi mwa waraibu wa mihadarati. Isitoshe, utawala wa mkoa huu umelaumiwa kwa kukosa kukabiliana ipasavyo na swala hili.
Sisi watu wa community policing tumeshindwa sana na hawa watu wa madawa ya kulevya kwa sababu wao wanashirikiana na watu wakubwa wakubwa.
Majuma matatu yaliyopita, wanawake mjini Mombasa walitishia kuvua nguo hadharani endapo swala hili halitokomeshwa. Zubeida Koome, KTN Leo.